Naam, na sasa tuelekee kule Murang'a ambapo mwanamume wa umri wa miaka 28 katika eneo la Kahuro, kaunti ya Muranga, ametoweka kufuatia madai ya kuwaua wanawe wawili wenye umri wa miaka 7 na 3. Kulingana na majirani, Evans Kangethe alikumbwa na matatizo baada ya kutengana na mkewe.
Huzuni imegubika kijiji cha Magwanyoni, kaunti ndogo ya Kahuro, kaunti ya Muranga, baada ya Evans Kangethe mwenye umri wa miaka 28 kudaiwa kuwaua wanawe wawili wa kiume wa umri wa miaka 7 na 3. Mama yake mshukiwa huyo, Anjeri, aligundua kuwa watoto hao walitoweka siku ya Jumapili. Aliwafahamisha majirani ambao walivunja nyumba ya Kangethe na kupata miili ya watoto hao sakafuni ikiwa imekatwa koo.
Saa 3 msichana wangu wa mdogo wa huku akaja akaniambia, "Mama, kuja twende kwetu, Kangethe ameua watoto."
Baba yao ametoroka.
Jana kitu kama saa 1 usiku bado alikuwa na randaranda huku juu, hakuwa watu hawakuwa wanajua kama amefanya hii kitendo.
Sasa tunataka Kangethe achukuliwe hatua kutoka kwa serikali.
Mamake mshukiwa alilalamika kuwa hivi majuzi mwanawe alikuwa na uchungu na alionekana kuchanganyikiwa baada ya mkewe kutengana naye.
Tabia za Kangethe zilikuwa baya sana, hata alikuwa anatutukana huku. Hata hiyo ingine tulikuwa tumetoka Nairobi, baba yake akaenda huko Gitaro kunyolewa, wakateremka. Akamwambia, "Si ulikataa kunipatia shamba, nataka kukuua."
Mkazi mmoja wa eneo hilo ambaye hakutaka kutajwa jina lake alisema Kangethe alidaiwa kutuma ujumbe kwa binamu yake akisema amewaua watoto wake. Naibu kamishna kaunti ndogo ya Kahuro Frederick Muli ametoa wito kwa wakazi kutafuta mbinu bora za kutatua mizozo ya familia ili kuzuia visa kama hivyo. Nikiripotia Darubini, jina langu ni Sarafina Robi.
No.